Safari moya kuna watu walitoka kwenda kuomba mvua, wakapambana na Bahlul njiani. Bahlul ni watu akili zao wayuwayu, zimo ziko haziko, hawaitwa Bahlul. Ingawa asli ilikuwa Bahlul ni cheo katika cheo cha watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wao wamekatika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baadaye ikawa mara nyingi wajua, ukimwona mtu saa zote tasbihi, saa zote dhikri, saa zote ule hazimo, subhanallah. Lakini ule umwonao huishughulisha na dunia, ambia haya ule clever, subhanallah. Angalia mizani ya binadamu. Mtu amekatika kwa Mola wake huhesabiwa hana akili. Mtu ameepuka kwa Mola wake huhesabiwa ule ni hodari, ule ni genius, ule ana kipaji, ule ana kadhaa, ule hana akili. Lao angekuwa na akili angekuwa akurubia na Mola wake. Na kesho ule watu wataitarifu, watakubali, watasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Yoyote wallah, yoyote maadamu ataingia motoni hana akili, na yoyote maadamu ataingia peponi huyo ndo mwenye akili. Huyu Bahlulu akawauliza wale watu, mwenda wapi nyinyi? Akasema twenda kuomba mvua. Akawaambia biqulubin samawia au biqulubin ardhia, mwenda kuomba nyoyo zenu ziko mbinguni au nyoyo zenu ziko ardhini? Maana yake nyoyo zenu kweli zimefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nyoyo zenu zimefungamana na dunia? Akamwambia biqulubin samawia. Akamwambia yalla nendeni. Yeye amekaa mahala pake chini ya mti mchafu mchafu, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ruba ash'atha aghbara dhi timrain madfu'un bil abwab lakin law aqsama ala Allahi la barra. Henda ukamwona mtu mchafu mchafu, nyele zimekorotana, mzima vumbi, ana nguo mbili tu, hunuka, madfu'un bil abwab, akikusimamia lakini kumbe ana moyo. Lau aqsama ala Allah, lau akasema ya Rab nataka mvua, itanyesha. Ya Rab nataka kadhaa, litakuwa nini? Fungamano lake moyo wake na Mola wake kubwa sana, ajabu sana. Jamaa wakenda wakaomba mvua, wakaomba mvua, wakirudi jioni akamwambia mbona hakuna mvua? Akamwambia wataka sasa hivi? Akamwambia Mwenyezi Mungu atuambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Na ajabu, kila lafdhi la saala katika Qur'ani na mushtaqatiha, na ambao kwamba zafanana na saala, utaona baada yake kuna qul au faqul, waambie. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit. Yani kila kitu wakiuliza huambiwa Mtume waambie, ila katika masala ya dua Mwenyezi Mungu hakusema waambie. Wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia faqul, fa inni qarib. Maana yake hakuna tena waambie, mimi ni khalas niko karibu. Masala ya dua Mungu hakuweka waeleze, ameeleza yeye mwenyewe. Lakini masala yote ya kuuliza uliza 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 utasikia ambiwa Mtume waambie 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 waambie, ila katika masala ya dua. Kwa nini nyinyi mmeomba hamkujibiwa? Sema nyinyi warongo, hamkwenda kwa nyoyo za zilofungamana na Mwenyezi Mungu. Akamwambia nyoyo zilofungamana na Mwenyezi Mungu ni vipi? Akamwambia ngojani. Akainua mikono. Kuinua mikono, faidha sahab, mawingu yakusanyana. Akamwambia wewe ni vipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Saad, ya Saad atib mat'amak, jitahidi chakula chako kisiwe ila kiwa cha halali, natija takun mustajabu dawa. Wataka kujibiwa dua, sio istighfari nyingi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, huku hupiga nteo za watu, huku piga yani wewe somba tu wewe za watu, hakuna kujibiwa dua hiyo. Kwa hiyo mwataka kujibiwa dua, kuleni halali. Mtume ashasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukila halali dua itatakabaliwa.